Bigirimana Blaise, moja kati ya nyota ambao wamekuwa na wakati mzuri ndani ya Namungo. Madhambi amecheza na mkono wa mwamuzi Nasoro Mwinchui umeingia mfukoni. Abdulaziz Makame bila shaka anakwenda kuhukumiwa. Tayari imetolewa kwamba ni free kick. Alikwenda kuingia mzima mzima kwa Shomari Salum Kapombe, Abdulaziz Makame, na nge ikiwa juu, akiwa katika majukumu ya kiulinzi anajikuta anatenda madhambi. Lakini pia mchezo dhidi ya Dodoma Jiji Football Club wakipata bao dakika 69 kupitia MK14, na dhidi ya Polisi Tanzania wakipata bao dakika ya 90 kupitia Rally Bwalya kwa mkwaju wa penalty. Hivyo hakuna mchezo ambao. Haya, kadi nyekundu ikionyeshwa kwa Abdulaziz Makame, ni kadi nyekundu ya pili mfululizo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni kadi nyekundu ya tatu mfululizo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na ni mchezo mwingine ambao wapinzani wa Simba wanahukumiwa kwa kadi nyekundu. Ilitoka dhidi ya Dodoma Jiji Football Club, ikatoka dhidi ya Polisi Tanzania na inatoka kwa Namungo Football Club. Lakini hata wao pia wameonyeshwa kadi nyekundu katika mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union, akionyeshwa kadi nyekundu Enoch Inonga. Haya ndio madhambi ambayo yanamtoa nje Abdulaziz Makame Hassan Boy Kitanta. Foul ya kuhatarisha usalama wa mwenzake. Wana zaidi ya nusu saa, zaidi ya dakika 35 kucheza pungufu. Macho kodo, hajui pia nini anatazama. Mashabiki wa Namungo wamekumbwa na taharuki kama ambavyo wamekumbwa na taharuki wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Foul amechezewa ndivyo sivyo Ibra Kadabra, na kadi ya njano inakwenda kutoka sasa kwa Terminator Haruna Ramadhan Shamte, akimchezea madhambi Ibrahim Ajib Migomba. Ibra Kadabra anaruhusiwa kucheza. Ibrahim Ajib Motenga kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wako wengi ndani Simba! MK14 ball striker. Nani alikwambia imekwisha? Nani amekudanganya Jonathan Nahimana kwamba kwa kazi uliyofanya basi umemaliza? Dakika ya mwisho ya mchezo, Simba wanaandika bao kupitia MK14 Meddie Kagere, kifaru cha Kinyarwanda. Mashabiki wa Simba hatimaye wanapata furaha kwa mara ya kwanza baada ya kuikosa dhidi ya Coastal Union. Sijida ya shukrani akitoa MK14 Meddie Kagere. Mungu ni mmoja tu. Ibrahim Ajibu alichezewa madhambi, akaiweka kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ikamwagwa cross, akaiogelea MK14. What a finish! Dramatically, Mohamed Hussein Zimbwe Junior na cross ya viwango. MK14 anawaambia Namungo Football Club, mmeweka mguu kwenye msafara wa siafu, hamjui wapi mjikune. Kazi yote walioifanya ni sawa na sabuni ya mkaa kupewa kazi ya kutakatisha kanzu nyeupe. Katu haiwezekani. MK14 anasema haiwezekani. Mashabiki walioduaa wapo,